Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida kukuletea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nikuombe tu uniazime muda wako kwa takriban dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tunayo kupitia dawati letu la michezo la Talent Online TV. Na moja kwa moja tukianzia pale Msimbazi, tunaambiwa utata wa Kanda Mazembe yambakisha Msimbazi. Wengi walijua kwamba huenda ikawa Deo Kanda akaondoka, lakini habari kamili zinasema kwamba baada ya sintofahamu juu ya hatima ya nyota matata anayekipigia Simba kwa mkopo kutoka TP Mazembe ya DR Congo, Deo Kanda, kila kitu kwa sasa kinaelezwa kipo fresh na jamaa ataendelea kukiwasha akiwa na Simba Sport Club. Wakala wa mshambuliaji huyo kutoka Congo anaitwa Rashid Hassan amesema kuwa mpango wa mchezaji huyo kuendelea na Simba uko vizuri na umekaa vyema kwa sasa. Rashid ambaye ndiye aliyemleta Kanda Msimbazi msimu huu amesema mipango ya TP Mazembe kumwachia Kanda inawezekana na inakwenda vizuri na kwamba kuna matumaini makubwa ya kusalia kikosini hapo licha ya awali kuelezwa kuwa huenda angerudishwa TP Mazembe ama kusajiliwa Jangwani. Anasema hakuna tatizo lolote juu ya Kanda na Simba, nimeshaweka kila kitu sawa na hivi sasa jambo hilo ndilo linashughulikia. Amesema wakala huyo, lakini pia amedokeza kuwa mpango wa kumalizana kabisa na TP Mazembe ili acheze Simba hadi atakapostaafu au apewe muda mwingine kuna kama inavyotolewa ama kama ilivyotolewa awali kwa mkopo kutoka kule TP Mazembe inawezekana pia. Lakini anasema tangu ajiunge na Simba kwa mkopo kwa mkataba wa mwaka mmoja mwanzoni mwa msimu huu, Kanda amekuwa akifanya vizuri hata kuwashawishi watani wao Yanga wamchukue, akiwa amefunga mpaka sasa mabao 7 katika ligi kuu bara. Nyota huyo aliyecheza fainali ya klabu bingwa ya dunia mnamo mwaka 2010 dhidi ya Inter Milan, kipindi hiyo ikiwa iko chini ya Rafael Benitez ama Rafa Benitez, na kuweza kufungwa mabao 3-0. Amesema angependezwa kucheza kwa kipindi kirefu akiwa na Simba kwa sababu anafurahia maisha ya hapo Msimbazi. Kanda pia alikuwa kwenye kikosi kilichotoa ligi ya mabingwa Afrika mnamo mwaka 2010 akiwa na TP Mazembe, kuonyesha alivyo mzoefu wa soka la kimataifa. Namna hiyo, habari hizo kutoka pale Msimbazi, lakini pia TP Mazembe kuhusiana na Deo Kanda. TP Mazembe wanakuambia wanataka baki kuichezea Simba kwani wako tayari kumwachia. Bwana, nikitazama kwa upande wa habari nyingine na nieleza kuwa
Huyu hapa aliyemleta Morrison Bongo. Lakini pia nikukumbusha unaweza kutufuatilia Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kiungo mshambulizi nyota wa Yanga Bernardo Morrison amekuwa gumzo katika soka nchini baada ya kujiunga na timu hiyo akitokea kwao Ghana. Ingawa swali kubwa limekuwa ni hivi, nani aliyemuona na kumleta Yanga? Wakati Morrison amesajiliwa Yanga baadhi, lakini pia baada ya mashabiki wasio wa Yanga kupata taarifa ila alikuwa akicheza Orlando Pirates ya Afrika Kusini, walianza kumbeza kwamba kama alikuwa bora asingeweza kuachwa huko kwao. Baada ya kutua nchini na kuanza kufanya vizuri, gumzo likawa ni nani aliyemleta, kwani hata Simba nao wakaanza kufanya njia za kuhakikisha wanataka kumsajili, lakini wakakwama mwishoni. Yeye Morrison amefanya mahojiano maalum na kueleza siri ya yupi hasa aliyeweza kumleta hapa nchini. Katika mahojiano hayo Morrison aliweza kufunguka kama ifuatavyo. Anasema, nilipata ofa nyingi sana wakati nikiwa nyumbani Ghana. Timu mbalimbali za barani Afrika zilitaka niende na kujiunga nazo, na wakati fulani timu za Afrika Kusini ndizo zilionyesha nia sana. Pamoja na hivyo, kocha Luc Eymael wa Yanga alikuwa kati ya nilokuwa nao karibu na mara nyingi alinisisitiza kujiunga naye. Kweli alikuwa ni mtu aliyewasiliana nami mara kwa mara, ikiwepo kunipa ushauri pia.
Mwanzo nilikubali kurejea Afrika Kusini kujiunga na timu yake. Wakati nikiwa katika maandalizi ya mwisho, kocha Eymael alinipigia simu na kunielekeza kwamba haitakuwa Afrika Kusini tena, badala yake ni Tanzania ambapo amepata timu inaitwa Yanga. Kwa kuwa nilishakubaliana naye sikuwa na namna, nikasema nitakwenda Tanzania kufanya kazi. Bahati nzuri nilipata mapokezi mazuri sana na ninamshukuru mtu kama Engineer Hersi. Nilipofika nilizungumza naye sana na kupata matumaini kuwa hapa ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Ndivyo aliweza kueleza Bernardo Morrison. Tayari Morrison ni mchezaji gumzo zaidi kwa mashabiki wa soka nchini kwa upande wa Yanga, na amekuwa kivutio kutokana na vituko vyake vingi uwanjani, lakini uwezo mkubwa wa kuwatoka mabeki, kupiga pasi nzuri na kufunga ndio umempa umaarufu mkubwa. Kabla ya kuichezea Yanga, Morrison alikaa kwa mwaka mzima bila kucheza soka la ushindani, lakini kabla ya hapo alitumikia Orlando Pirates ya Afrika Kusini, pia AS Vita ya DR Congo, akiwa mmoja wa wachezaji waliotegemewa katika vikosi hivyo kongwe na vikubwa barani Afrika. Hapa tunagundua siri kwamba kumbe Bernardo Morrison aliletwa Jangwani na kocha Luc Eymael. Nakwambia wote walikuwa sehemu moja, walikuwa wameshauriana mengi sana. Alimshauri aende Afrika Kusini kule, lakini baadaye mambo yakabadilika. Sawa. Habari nyingine inaambia kocha, sababu ya kocha Mayanja aliyenoa KMC kutoa tunzo hii hapa. Bwana, nikitazama upande wa habari hii kiundani zaidi, inaniambia Mayanja ametoa tunzo na sababu kubwa ni hii hapa. Bwana, ni kwamba Jackson Mayanja aliyekuwa kocha mkuu wa KMC ametoa tunzo ya kocha bora kwa mwezi Februari akiwa na kikosi cha KFC cha Uganda. Kocha huyo aliingia mkataba wa timu hiyo mara baada ya kupigwa chini ndani ya KMC. Mayanja amekiongoza kikosi hicho kutoka kwenye nafasi ya 16 hadi 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Uganda. Pia amefanikiwa kufikisha robo finali ya kombe la shirikisho nchini Uganda. Akizungumza na Talent Sport, Mayanja amesema kuwa kikubwa ni nafasi ya kuaminiwa na kusimamia majukumu kwa wakati, jambo lililompa nafasi ya kufanya vizuri. Anasema, nimekuwa nikipewa nafasi ya kukiongoza kikosi kwa uhuru, jambo ambalo limenipa uwezo wa kuongoza vijana kufanya vizuri. Kwa sasa ligi ya Uganda imesimama kupisha maambukizi ya virusi vya korona, ambapo serikali ya Uganda imechukua tahadhari kwa kuzuia mijumuiko isiyo rasmi. Hali kadhalika hata hapa Tanzania mambo yapo hivyo, sio hapa tu, hata Uingereza kule. Sawa. Bwana, nikitazama upande wa habari nyingine, inaniambia kwamba Haruna Niyonzima, mashabiki wanahitaji furaha hata kama tunapitia kipindi kigumu. Hey, sawa. Bwana, ni kwamba Haruna Niyonzima, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa mashabiki wanahitaji ushindi muda wote bila kujali kama wakati mwingine wachezaji wanapitia kwenye kipindi kigumu, jambo linalofanya ama linalowafanya wapambane kutafuta matokeo. Kwa sasa ligi ikiwa imesimamishwa, Niyonzima amepiga story na Talent Sport na kusema kwamba wamekuwa wakipambana wakiwa uwanjani kwa hali na mali, kwani wanatambua mashabiki wanahitaji ushindi. Anasema mashabiki wao uhitaji wao ni kuona timu ikiwa uwanjani inapata matokeo bila kujali hali za wachezaji wapo katika wakati gani. Muda mwingine unaweza ukawa unaingia kucheza lakini una matatizo yako ya kifamilia, hakuna anayejali. Hali hiyo inatufanya nasi kutumia nguvu nyingi kutafuta matokeo ndani ya uwanja. Kikubwa ni kuwapa furaha mashabiki na kutimiza kazi yetu. Matatizo yapo, sasa yanapotokea ni lazima ujue namna ya kupambana nayo, kwani kazi nayo ni muhimu. Ndivyo alivyomaliza Haruna Niyonzima. Namna hiyo. Kumbushe tu hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Kwa upande wa habari za michezo za kimataifa naambiwa CAF, Neymar ni mjuzi kuliko Messi kwa